Asante mpenzi mtazamaji wa East Media na HB TV kwa kusubscribe, na kama bado hujasubscribe fanya kusubscribe, hey, twende sawa na uweze kuwa mwanafamilia wa HB Online TV. Rahisi sana, kilichoandikwa subscribe, una like na una comment. He bwana, hayo yamekuwa mitandaoni, udaku unaendelea. He bwana, tumemuona Shishi Baby akiwa na purukushani siku zilizopita pita, akiwa na purukushani na bwana wake Uchebe, lakini kwa sasa tunamuona wote wamesha move on na kila mtu yuko na mambo yake na mpango wake kivingine. Lakini sasa hapa kwa bibi dada Shishi Shilole baby na Uchebe, kila mtu amejiachia akiwa na picha tofauti tofauti na video mbalimbali zikiwa zinamuonesha katika mapozi tofauti tofauti wakiwa na wapenzi wao wapya. E bwana tukaona tupite hivi tukamkutana mzee DC wa Insta bwana Mwijaku. Mwijaku naye akusita akaona atoe neno lake ili watu wajue ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na picha hizo zilizoko Insta. Bwana wazeewambanga tunawakilisha on 1 and 2 na maji ya Pangani. E bwana stay tuned in, nikupe mkasa jinsi ulivyo. Mwijaku aka DC wa Insta akusita na akaandika katika page yake ya Instagram akionyesha kuwa ameuelewa mchezo na akaelezea ni nini ambacho kinaendelea baina ya wawili hao, ikiwa huku wakiwa wamewaacha mashabiki vinywa wazi na wengine wakiwa wamefurahi na wengine wakiwa wameshangazwa na mtazamo ya mastaa hao. E bwana Mwijaku aliandika hivi katika ukurasa wake, akaanza. Mwijaku aliandika fakti akasema ya kuwa pale Mwenyezi Mungu anapokuambia mwanangu, nafikiri sasa umeelewa kwa nini niliacha yale ya kutokee, alafu unashindwa kujibu. Ndiyo kwa sababu wakati yalikutokea ulikuwa ukilalamika mno na ukilia na kuhisi Mungu amekuacha, hivyo una smile na kucheka tu na king au queen wako. Mi niwaambie tu official Shilole na Uchebe wani, nyinyi ni mpango wa Mungu. Yote yaliyowatokea yamewakomaza na kuwatengeneza kuwa aina ya watu fulani bora kwa mwingine atakayekuja kwako. Akaandika kama akaweka hashtag kama anavyosema Mwijaku, hakuna kitu kinachotokea tu na kuna kitu ambacho utapitia kisiwe cha kujifunza. Itafika siku utakuja kucheka kwa nini ulikuwa ukilia na kutamani muda urudi nyuma ukusanye machozi yako yote uliyopoteza kwa kulia, sehemu ambayo hata haikupaswa kuliliwa. All things happen together for good to those who love and trust the Lord. Akaweka vinukta na kusema you are due to promotion. Mwijaku akawa ameishia hapo, na zilizofuata ni komenti za mashabiki wakiwa wakimsapoti Mwijaku kwa maneno ya busara aliyoandika katika peji yake ya Instagram. Wewe kama mtazamaji wetu wa HB Online TV, tunakuomba usubscribe, like, comment na ikiwezekana hata kushare na kuacha komenti yako hapo, ni nini kimekufunza kutokana na maneno haya ya Mwijaku. Asante.